Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule.
Vipi dada?
Yaani mdogo wangu, yaani sijui nikwambieje, nina majanga kichwani mwangu hapa, nimevurugwa, nina makubwa mimi dadako. He.
Majanga ngapi tena?
Vipi tena mama, kimekuta nini?
Shoga yangu vichekesho. Yaani hapa ameitwa na kaka amelewa. Alafu cha ajabu kalewa bia mbili tu. Kaka mwenyewe yupo ndani amelala. Ehe. Umeniambia una majanga. Majanga gani hayo?
Yaani awe acha tu. Nimeletewa taarifa mimi mume wangu wa kuibiwa.
Unaibiwa kikao.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Mbona kama tumezidi hapa? Huyu mwingine nani?
Kibendera.
Mbona uko hapa macho kama mjusi? Kinakuhusu hichi kikao? Wewe mwanafamilia. Ondoka bwana. Ondoka. Ung'ang'ania hii familia yako. Haya. Imekuwaje huyo mtu aliyekuibia mumeo? Unamjua?
Yaani mama nakwambiaje? Nasikia ni ex wake mume wangu. Nimeletewa taarifa leo leo hii hii. Yaani mama hapa, yaani huwezi amini mama wangu, nimevurugwa. Ananiibia mume wangu mimi mama.
Sasa ndo nakuuliza nani unamjua?
Yule tunaenda kumsuta siku zile tukamwosha na vyombo tukampigia na deki kabisa chumbani kwake.
Yule anayefanya maziwa kama nani chupa za nani?
Ndio huyo mama.
Yananing'inia.
Ndio.
Kudadadeki. Siku ile nilimpiga na maziwa, leo hajasikia. Nilimpiga na ziwa la mkono wa kulia, leo anaenda kupigwa na ziwa la mkono wa kushoto. Twende huko huko. Nyumbani kwako. Akomesha hivi. Hivyo hivyo mimi anijui.
Hodi. Hodi humu ndani. Wenyewe. Jamani hawapo au nini? Mbona kimya kimezidi? Hodi.
Karibu. Hi.
We, njoo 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 sasa hivi njoo.
Ah, bi mkubwa. Ah, nilidhani mzimu wa mlilu au msiuka ndo maana nikaogopa. Karibu. Shikamoo.
Mimi sina shida shikamo yako. Nimekwambiaje nataka simu yangu. Umenielewa eh? Nataka simu yangu. Siku nzima imepita. Sijakuona wala nini kuniletea simu yangu. Alafu leo shikamoo. Shikamoo inasaidia nini? Mimi sijafuata shikamoo hapa. Nimefuata simu yangu.
Ah, sikiliza bi mkubwa, hivi vitu vingine hivi vya kukaa chini na kuongea tu. Unajua nini? Ule mchizi ule mimi kanichukulia betro ujue. Yaani kanichukulia mimi kama chaji imeisha. Lakini hajui kama hapa kwa dogo kipala ingwe ngumbe la nyani kaingia miziki ya choo cha kike. Yaani bi mkubwa usijali wala nini? Yaani wewe tulia tu kama maji ya mtungini yani. Mimi jamaa namtafuta kama sungusungu vile yani askari wale wanaitwa nini wale askari wale nini wale wa Marekani wale wapelelezi yani. Yaani mimi namtafuta kimya kimya, nikimkamata tu simu itapatikana na kitapatikana cha juu cha zaidi. Au bi mkubwa, kwani ile simu yako umenunua shilingi ngapi? Labda mimi nijitafute tafute nini fresh nilikavya yani nikupe labda kama sio 150,000 au nini fresh, mimi kwenye mambo yangu mimi napataga hela kama hizo.
Wewe unaweza kunipa hela mimi wewe? Ingekuwa wewe mlipaji ungenilipa toka siku hiyo. Usinidanganye na mimi sidanganyiki. Umenielewa eh? Nataka simu yangu. Kumbe wewe unielewi eh? Unanifanyia mimi masiala eh?
Asa bi mkubwa, hayo mambo yao yote hayo yanakujaje hayo? Oa bi mkubwa, Ashura Kiuno. Jonge na wewe basi saa nyingine atakuelewa. Unajua bi mkubwa anataka kunijazia watu hapa huyu. Oa bi mkubwa, vitu vya kukaa chini tu hivyo vya kuongea hivyo. Ongea na mama basi.
Sasa wewe Ashura Kiuno unayemuita wewe mimi nifanye ndo atanilipa au atafanyaje? Mimi hapa sijamfuata Ashura Kiuno. Nimekufuata wewe, nataka simu yangu. Mbona unielewi? Kumbe wewe unijui manake wewe naona wewe kama unanipa.
Sasa wewe unakujaje bi mkubwa?
Wewe unakujaje vipi unataka kunilaesha mimi toka sasa hivi unanibia simu yangu kwa sababu gani bwana?
Oa Ashura Kiuno. Bi mkubwa.
Wewe Ashura Kiuno mimi ndo namuogopa wewe vipi wewe?
Hata simu yako si nimekwambia nakuletea.
Hata simu yako unaniletea nini kila siku unaniangaa unasumbua sumbua.
Ah, niachie shati langu basi. Oa bi mkubwa, unajua tutavunjana adabu ujue.
Tunavunjiana adabu na tuvunjiane. Na tuvunjiane.
Tutakoseana ujue bi mkubwa.
Na tuvunjiane.
Tutakoseana ujue bi mkubwa. Huko unapelekea huko tunavunjana adabu ujue.
Mimi sikuogopi wala nini. Sikuogopi wala nini? Unasemaje?
Oa angalia t-shirt langu hivyo likunja hili. Unajua bi mkubwa anatafuta lawama ujue.
Usalama nini? Wewe unasemaje sasa? Unasemaje? Unasemaje? Sasa sikiliza, mimi nitakuonyesha. Na kakangu anakaa Chang'ombe, yani wewe ndani moja kwa moja.
Oa bi mkubwa, hizo lawama unazozitaka zote utapelekana mbali ujue.
Ndio mimi nakwambia wewe, subiri nitakuonyesha wewe, nakuletea polisi, askari, mgambo, wote watakuvamia. Utanijua mimi nani? Na mjomba wangu, babangu mkubwa, babangu mdogo, wote maaskari.
Sasa sikiliza nikwambie kitu, yani kama simu yako umenunua 220,000, nimekata 20,000 kwa nikunja t-shirt yangu. Oh, unijui mimi. Oh, bi mkubwa, Ashura Kiuno. Oh, Ashura Kiuno. Ashura Kiuno. Oh, ongea na bi mkubwa juu dharau hizo analeta.
Oh, ah.
Unaogopa? Unatetemeka? Si ndio ulivyotuona? Ninakuuliza, unavyoiangalia hii sura unafananisha na video fix ni gani hapa Bongo? Masharafa, maana masharafa natikisha nyonyo mtoto wa kike au bigimani. Tusitoke huko sasa. Bibi wewe usiokuwa na haya, habari zako zote nimeyasikia. Nimekusikia umemchukua mkwe wangu, mume wa mwanangu. Yuko wapi?
Mama, mbona mimi niko peke yangu, sipo na mume wangu.
Hayupo. Wewe muuni, umevaa upande mmoja tu wakanga unatoka chooni. Haya, kulikoni?
Sasa mama, kwenda chooni kuoga kwani dhambi jamani?
Hebu nyamaza mbwa mkubwa wewe, malaya wewe. Sio mume wangu yuko wapi? Sio nitakuchana chana wewe mbaya mwanamke wewe, unajua nina hasira hapa. Hey, sio mume wangu yuko wapi?
Mimi mbona niko peke yangu, siko na mtu.
Wewe tutoa baba elfu wako. Umeelewa? Mimi sijawahi kuharibu hata siku moja. Kama anabisha twende ndani tukamwangalie.
Ah, mwana, kumbe wewe ndio mbea kiasi hicho mwana.
Twende ndani.
Jamaa.
Huyo mtu usomwa hujui eh? Twende.
Fungu.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Oya bro. Shida nini? Utakuja kuona na presha saa hizi, umetoka huko na kimbizo kimbizo. Nini shida?
We, nimefungua kwanza niingie ndani.
Mimi funguo sina hapa. Shida nini kwanza? Umetoka huko na boxer na kimbizo kimbizo, mimi sikuelewi shida ni nini?
Sasa kama funguo una mimi naingia kitu funguo nakalilika unaona nipo hivi.
Sasa mimi funguo naitoa wapi? Nimekwambia sina funguo. Hebu kwanza niambie tatizo ni nini? Maana una box hapo mwenyewe umetoka huko na kimbizwa.
Sikiliza dogo. Nimeadhirika leo. Leo nimeenda kule kwa ule mchepuko wangu Kitawe ndege. Yaani nakwambia lililotokea hapo sio dogo. Yaani kibelenge mke wangu mimi kaenda kuchukua familia yake yote wamenifuata kule. Yaani pale kukosa tu kaka yake kipala ingwe. Yaani leo nimezalilika.
Bro. Hivi hujaacha mambo hayo tu. Hivi ni kitu gani unachokikosa kwa shemeji hivi jamani? Kwa nini wanaume tusiwe tunalingana? Kwa nini usiache tabia hiyo bro? Bado unaendelea tu. Uliziki na mke wako unatoka toka unaenda haya, imagine wangekushika wangekupiga wamekuua. Mbona uelewi kaka wewe? Wewe utuzima kazi gani? Hebu next time jielewe basi.
Nini tena hapo wanangu? Mbona makelele tu? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Nini? Astaghfirullah lazimu wallahi. Ai! Nyie watoto. Nini tena hapo?
Mama, mimi sielewi. Mimi nimekuja zangu nataka kufungua mlango na shangaa mtu anatoka huko mbio pilika pilika puku puku alitaka kudondosha angenua na pressure unajua. Mimi sijui huko alikotoka akafanywaje kama unavyomuona hapo kwenye boxer. Mimi sijui shida ni nini. Maana nimemuuliza anasema oh mara oh nimefumaniwa mara nimefanyeje. Unamuelewa kweli huyu?
Mama, hizi mistake tu ndogo ndogo wadogo. Nipe t-shirt kwanza nijistiri basi mama, angalia maungo haya.
Sasa t-shirt yangu ya nini mimi? Bro unazingua bwana. Next time ujielewe wewe ni mtu mzima bwana. Mbona kwa kama mtoto mdogo bwana wewe tunazalishana mtaani. Ah.
Bwana nipe t-shirt bwana.
Ah, wewe unadhani hata nikikupa hii t-shirt itakustiri nini? Next time ujielewe kwa kama mtu mzima tunazalishana mtaani tu hapa. Ah.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Safari fanyeni mpango wa funguo mama, una funguo hapa?
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Funguo ametoka naye mke wako.
Hoba ilai.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwisha habari yangu. Sasa mimi nitakaa uchi mpaka saa ngapi hapa?
Mama, hebu mfungulie basi mlango atajistiri, kwa sababu akisema akae hapa hajajistiri kitu hapa anaonekana kabisa. Hebu mfungulie mlango aingie ndani ajifiche huko.
Ah, ndio.
Haya, mnaenda sasa.
Na wewe mke wako vipi? Umeshawasiliana naye?
Mimi mke wangu sijaongea naye bado mama. Ila nitaongea naye nikijisikia lakini.
Mfinanga, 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 Mfinanga.
Shoga yangu, mwenzio leo nimezulumuka tena. Nilienda kwa bwanangu. Kurudi nyumbani nimemkuta baba. Kanitimulia mbali. Kaniambia nikalale huko kwa nilikotoka. Na unajua bwanangu mwenyewe yule chumba kimoja analala na ndugu yake. Kwa nilikuwa naomba shoga yangu, naomba nistiri kwa usiku wa leo tu, asubuhi mapema mimi naondoka.
Shoga yangu umeabananga. Yaani ile asubuhi ulivyoniacha pale na bwanangu, tulikuwa tumevurugana. Nikaja zangu nyumbani, sema nikakaa nimemisi. Nikamuita aje nyumbani tulale wote. Kwa hiyo yupo humu ndani amelala. Upo?
Kwa ina maana shemeji uko ndani?
Kama unabisha njoo muone.
Ah, shemeji.
Ah, Shema Kombo. Karibu bwana.
Asante.
Umeamini eh? Sasa nisikilize. Yaani hapa ondoka mdogo mdogo kabla mama hajakuona, maana hajui kama nimevusha.
Basi sawa shoga yangu. Mimi acha nitafute namna nyingine.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo.
Wewe mbona saa hizi usiku usiku?
Mimi hapa nilikuwa nimekuja kuomba hifadhi kwa shoga yangu. Hifadhi ya kulala. Maana nilikuwa nimechelewa nyumbani.
Kwa hiyo shida yako sema kulala tu, hakuna kitu kingine. Ah. Yaani kama shida yako ndo hiyo, kila kitu kimekuwa sawa. Sawa. Nifuate ukalale kule.
Ya bunayya, bunayya, bunayya.
Sasa mbona umesimama tu hapo? Si nimekwambia nifuate huko ukalale. Twende ukalale. Mimi Muislamu safi kabisa, yani haitokei tatizo lolote, sawa? Ukilalaga unatumiaga mto au unatumiaga nini? Ah, shuka ipo.
Mfinanga.
Mama.
Usiku wote huu mwanangu unatoka, unaenda wapi saa hizi? Unaenda wapi usiku huu?
Unajua nilikuwa ndani, nilikuwa nimeboeka sana. Mbona ngoja nipigie mshikaji wangu fulani hivi anipe company. Kwa hiyo mimi sasa hivi naenda nyumbani kwake kidogo anipe company, unajua siko sawa mamangu.
Ni bora ukutane na serikali, utakuwa kwenye mikono salama mwanangu, kuliko ukikutana na walimwengu. Walimwengu sio watu wazuri. Kwa ushauri wangu, bora ukalale mwanangu. Huyo rafiki yako utaenda kuonana naye kesho.
Mama, mimi ni mtu mzima sasa hivi. Najua baya na zuri. Na kama nimechukua maamuzi ya kutoka saa hizi tumisi ninapoelekea kuna usalama wa hali ya juu. Kwa hiyo mimi kiuhalisia tu siko sawa mamangu, naomba siko sawa. Na ndio maana nimechukua maamuzi ya kwenda kuona kwenda. Nitarudi asubuhi, ikishindikana asubuhi basi naweza nikarudi hata usiku huu. Kwa hiyo ondoa hofu na mimi mamangu. Good night.
Haya,
Wangu. Ukweli hapa nakiri nimekosea sana. Nimeteleza tu. Na hapa naamini shetani ndio atakuwa amenipitia.
Shetani? Shetani gani unamzungumzia? Hivi kwa nini nyinyi wanaume kila jambo mnalofanya, kila kosa mnalofanya mnamsingizia shetani? Ona mimi mke wako ninavyokupenda. Umeniacha miguu yako pale kwa ule malaya wako nimekuchukulia. Hizi hapa. Sasa nisikilize kwa makini. Wewe umepitiwa na shetani, eh? Ngoja na mimi nipitiwe na shetani afu tuone.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Mke wangu. Unisamee mwenzio, nimekukosea. Alafu hapa unajua nisipolala na sigara sidhani kama hali yangu kesho asubuhi itakuwa vizuri. Hujaniona sigara yangu hapo pembeni.
Kamuti. Kamuti niache. Sitaki makelele ujue.
Lakini mke wangu na mguu mzuri. Huu mguu wako mzuri.
Hebu niache bwana, nini lakini?
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Hivi unaitwa nani vile?
Mimi hapa?
Eh.
Mimi naitwa Makombo.
Shakukumbuka, sister aliniambia unaitwa Makombo. Yaani sikiliza nikwambie kitu. Sawa? Yaani siku yoyote Makombo, nyumbani kwenu akikufungia mlango au kama ile unahisi kwamba moyo wako haukupi yani kulala nyumbani kwenu, yaani usione hasara. Ukija hapa achana na sister. Njoo hapa dirishani hapa, zunguka nyuma huko, ita Kakadoko au Kipalaingwe, unaweza kaniita vyovyote vile fresh. Kama mimi nitakuwa nimechili hapa, mimi nakufungulia na kuja kulala tu, hamna shida wala nini, au sio? Sasa mbona umesimama huko? Njoo kae hapa. Ah, Makombo. Sasa kwa nini umeitwa Makombo?
Mwenyewe hata sijui kwa nini wazazi wangu walinipa jina hili.
Alafu Ashura Kiuno anazingua kinyama na anachukua vikuku huko na vilaza getoni kwangu ili mradi tu vinipige pige kelele. Sikia. Unajua mimi sisteri wangu ule muone hivyo hivyo. Ule ndio maana unaona hata nyama hapati, analoya hivyo. So kama nini wala nini, ila kakukataa tu usilale kule ndani. Kile kina roho mbaya. Haya sisi wauni sisi watu wanatuonaga sisi tuna roho za ajabu, lakini sisi tumebarikiwa roho safi na Mungu. Yaani kama marasi tu. Umeona bwana? Wewe yani sio shida zangu wala nini. Mimi nakusaidia fresh tu. Nakusaidia tu kama ile mdogo wangu. Na shida wewe lala hapa. Alafu mazingira mengine nini yatakuwa safi. Au sio? Unaogopa? Usiogope. Yaani mimi hapa umeona ile shuka nyeupe fresh, mimi ni msafi. Unalala zako hapa juu, mimi nitalala zangu chini. Au unataka tulale wote juu? Hata juu mimi naweza nikalala fresh, tunalala mzungu wa nne. Sawa? Bali huyu ajui tukaingia choo cha kike hapa. Lazima le Mazingira fresh. Naishi naye huyu.
Kaka samani, umesemaje?
Kwa hiyo unataka nisemeje? Eh? Wewe utalala hapa, tunalala wote. Sogea hivi.
Lakini wewe umesema unalala chini, mimi nalala kitandani.
Kwa hiyo unanipangia geto langu mimi nilale chini, wewe vipi? Mimi si nimesemea tu. Kwa nini nimekwambia mimi nitalala chini? Mimi nimesemea tu kwamba naweza wewe ukalala juu, mimi nikalala chini. Au tunalala mzungwani, nimesemea. Sio kama mimi nitalala chini. Tunalala wote hapa.
Kama ndivyo basi naomba nifungulie niondoke.
Hii kione hiki. Uondoke vipi yani? Wewe umeona wapi mtu kaenda kwa muuza supu, katolewa bakuli la supu lina nyama na kijiko kapewa, anakula mchuzi mtupu hali nyama. Umeona wapi? Yaani hapa sio kirahisi. Wewe utalala hapa fresh, sio utalala hapa, tunalala hapa katika huu uwanja wa Doko Kipalaingwe Ngumbela Nyani. Gusa unase.
Mimi naomba nifungulie niondoke tu nikatafute sehemu nyingine ya kulala.
Wewe umezoea kutembea tembea usiku wewe. Alafu sikiliza. Hayo mambo nataka kuanzisha hayo, mwisho wa siku hapa tutapaza sauti. Ashura Kiuno atasikia au majirani. Umeona dirisha langu hili? Hili dirisha langu limeungana na mshikaji mmoja analala chumba cha pili huko anaitwa Saidi Sineno. Huyo Saidi Sineno ana swali sala 5. Akisikia mambo kama haya tu kidogo tu utasikia tu astaghfirullah astaghfirullah. Mimi sitaki nipate laana. Nisikilize vizuri, mimi sitaki nipate laana. Kuna vitu vingine tu mimi na wewe tukikaa chini fresh nini tutakubaliana hapa. Yaani vinakwenda bila wasiwasi wowote. Wewe vipi Makombo wewe? Jina lako mwenyewe Makombo. Au nikwambie maana ya Makombo ni nini? Wazazi wako wamekuita jina wanajua kabisa Makombo ni nini. Wewe vipi? Vuka huku.
Sasa wewe si ni kakaangu, mimi nalalaje na kakaangu?
Unataka kuanza uchawi eh? Kumbe wewe unijui. Nitakuonyesha sura ya pili sasa hivi. Wewe. Oya. Unaona kipara hiki? Sichekeshi. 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 Ngoja nikuonyeshe. Sasa sikiliza. Bana nakomewa hapo. Ole wako niko kugusa likomeo. Ole wako. Sawa.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Nakuja.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Sikiliza. Huyu atakuwa bi mkubwa huyu. Kasikia mizozo mizozo nini?
Aya Ashura,
Lazima aje hapa. Kwa hiyo ile kuwa na amani, kausha. Mimi naenda kuongea naye narudi sasa hivi. Utulie hapo hapo. Sawa? Sawa? Hii? Mauti yai, umefuata nini hapa?
Oh, ah, Ashura, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Ya Ashura, Ashura